Geza tume yetu ya uchaguzi jamani, kufanikisha uandikishaji wa daftari jamani,
Tangazo la ugawaji wa vitambulisho vya kupigia kura. Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar ZEC inatangazia wananchi wote kuwa itafanya kazi ya ugawaji wa vitambulisho vya kupigia kura kwa wapiga kura wapya walioomba kuandikishwa na wapiga kura waliohakiki taarifa zao katika awamu zote mbili za kazi ya uandikishaji uliopita. Kazi hiyo itafanyika katika vituo vyote vilivyotumika katika kazi ya uandikishaji na uhakiki wa taarifa za wapiga kura kwa muda wa siku mbili kwa kila kituo kwa utaratibu ufuatao. Tarehe 18 mwezi wa 7 2020 hadi tarehe 19 mwezi wa 7 2020. Kazi hiyo itafanyika katika mikoa yote ya Pemba, na tarehe 25 mwezi wa 7 2020 hadi tarehe 26 mwezi wa 7 2020. Kazi hiyo itafanyika katika mikoa yote ya Unguja. Vituo vitaanza kufunguliwa saa 2 kamili asubuhi na kufungwa saa 10 kamili jioni. Aidha, Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar inapenda kuwafahamisha wananchi wote kuwa sambamba na ugawaji wa vitambulisho vya kupigia kura vituoni ambako zoezi hilo litafanyika kwa siku mbili, kazi hiyo ya ugawaji wa vitambulisho itaendelea kufanyika katika afisi za uchaguzi za wilaya Unguja na Pemba baada ya kukamilika ugawaji huo vituoni. Kwa mpiga kura mpya anayekwenda kituoni kuchukua kitambulisho chake, atapaswa kuchukua kitambulisho kipya cha Mzanzibari mkazi pamoja na risiti aliyopewa wakati anaomba kuandikishwa. Mpiga kura aliyehakiki taarifa zake atapaswa kuchukua risiti aliyopewa baada ya kuhakiki taarifa zake, kitambulisho kipya cha Mzanzibari mkazi pamoja na kitambulisho cha zamani cha kupigia kura. Ama kwa upande wa mpiga kura aliyepoteza kitambulisho cha zamani cha kupigia kura, atapaswa kuchukua barua ya sheha pamoja na barua ya polisi ya kuthibitisha kupotea kwa kitambulisho hicho. Achukue kitambulisho kipya cha Mzanzibari mkazi, risiti aliyopewa baada ya kuomba kuhakiki pamoja na shilingi 5,000 ikiwa ni gharama ya malipo ya kupoteza kitambulisho. Ili kufanikisha kazi hiyo bila ya usumbufu, mpiga kura anaitaka kujua kituo cha kuchukulia kitambulisho au kitambulisho chake kilipo. Kwa kutumia mtandao wa Zantel, atapaswa kupiga nambari nyota 152 nyota 29 alama ya reli. Wapiga kura wote wanaokwenda vituoni kuchukua vitambulisho vyao watapaswa kuzingatia maelekezo ya wataalamu wa afya na viongozi wa serikali katika kujikinga na maambukizi ya virusi vya korona. Piga kura yako na dumisha amani ya nchi yako. Tangazo hili limetolewa na Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar ZEC.
twaipongeza tume yetu ya uchaguzi jamani, kufanikisha uandikishaji wa daftari